Walillahi alhamdu wal minna, tumerudi mara tena katika vikao vya mbinguni. Nahmadullah ala dhalika, tunamuhimidi Allah tabaraka wataala kwa hiyo neema. Pia tunamwomba Allah atudumishe kwayo. Sahih Bukhari tulikuwa tumemaliza mlango wa 16, ilikuwa ni kuhusu kisa cha Musa na Khidr. Hichi kisa tulikipa haki yake, walillahi alhamdu wal minna, kama jinsi mlivyosikia wengi, na hata tukajaribu kuwapa mitihani wanafunzi wetu katika baadhi ya magrupu yetu, na wamefaidika kabisa, na wao wamenifikishia habari. Ingawa tujamaliza darsa zote, tungaliki kwenye darsa la kwanza maswali yetu hayo, na zawadi tumezitoa, walillahi alhamd. Nakumbuka kuna wakati watu walikuwa wanaomba maswali yapite hapa kwenye Zoom moja kwa moja, lakini mpaka hivi hatujajaliwa na hatujawafikishwa na Allah tabaraka taala. Kwa hiyo watu wenye hawako kwenye magrupu yetu au kwenye Zoom tunatoa samahani kwa hilo. Allah akituwafikishaga utafanya hivyo. Tungali kwenye kitabu cha ilmu. Wallahi kitabu cha ilmu kiko na faida nyingi tu kwa Kiislamu. Mimi mwenyewe naziona usiku na mchana. Kuna milango tutahitaji sana huko mbele, milango nyeti kweli. Hata kuna mlango mbeleni tutaufikia usemao faida za mtu kusafiri kwenda kutafuta elimu. Aya, mbeleni kuna mlango usemao elimu kuna wakati itarufaishwa na ujinga utazagaa. Mbeleni kuna mlango utafikia usemao namna gisi watu wa zamani walikuwa wanapenda elimu mpaka kama yuko na udhuru anamwachia mtu aende kumuhifadhia darsa atamletea. Licha ya leo, walillahi alhamd, ukikosa darsa utaingia kwenye YouTube. Mbeleni kuna mlango usemao ni lini mtu anastahili kukasirika kwenye mawaidha na ni lini mtu anastahili kukasirika katika kufundisha. Mbeleni kuna mlango kuhusu mtu kujihimiza na kuipa elimu familia yake. Mbeleni kuna mlango wa mwalimu kuwatolea mawaidha wanawake. Hayo yote ni masala tunahitaji kwa kweli. Mbeleni kuna mlango khasa Imamu al-Bukhari ameuita babu hal yuj'alu linnisai yawmun ala hidatin fil ilm, mlango je, wanawake wanaweza wakatiliwa siku yao ya kusomeshwa? Maana leo kuna watu wanakuambia hapana, haijuzu kuwasomesha wanawake, inabidi weke pazia. Hayo yote ni masail ambayo tutazungumza kwenye kitabu hichi, na watu kutokana hivi vitabu kama hivi na hizi elimu ndio tutakuwa tunapata majanga katika maneno na katika fatwa. Lakini leo tuko kwenye mlango wa 17, babu qauli nabii sallallahu alayhi wasallam, allahumma allimhu alkitab, mlango kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoomba dua, ewe Allah mfundishe kitabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwombea dua nani?
Na kitabu hichi ambacho Mtume swalla sallam anamwombea dua Allah amfundishe ni kitabu gani? Ndio mlango wetu wa leo. Anasema Ibn Hajar ni hadithi ya 75, ni hadithi ya 75. Anasema hadathana Abu Ma'mar qal hadathana Abdul Warith qal hadathana Khalid an Ikrimah an Ibn Abbas qal ضمني رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال اللهم علمه الكتاب. Kwa upokezi mpaka kwa Ibn Abbas anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kunikumbatia. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kunikumbatia akaniombea dua, akasema Allah tabaraka taala mfundishe kitabu. Kwa hiyo tumempata ni nani aliombewa hii dua, na tunataka tujue kwa nini alimwombea dua yeye na maswahaba zake wako wengi. Hili ndio tutalijibu kwa darasa lote la leo. Nasema Ibn Hajar istamala lafdh alhadith tarjamatan tamassukan bianna dhalika la yakhtas jawazuhu bibni Abbas والضمير على هذا لغير مذكور ويحتمل أن يكون لابن عباس نفسه لتقدم ذكره في الحديث الذي قبله. Anasema Imam al-Bukhari katengeneza mlango wake kiwe uhodari kabisa, kiufasaha, hakumtaja mtu kiasi ya kwamba hata mtu akitazama mlango kwenye tangazo letu hatoelewa. Kwenye tangazo letu mlango anasema kauli ya Mtume, Allah amsalie, ewe Allah mfundishe kitabu. Mtu akiona huyu mlango hataelewa, amfundishe nani? Kwa nini? Sasa Ibn Hajar anakuambia faida huyu mlango Imam al-Bukhari kutamka hivyo, faida ni hii. Hii dua si hasa kwa yule ambaye kisa kimemtokea Ibn Abbas. Hii dua muombe mtoto wako na wewe tena, fanya kama jinsi Mtume alivyofanya, mkumbatie. Mtume alimkumbatia Ibn Abbas ndio akamwombea dua, kwa sababu dua unaweza kumwombea mtu dua kwa kumshika kichwani, unaweza kumwombea mtu dua kwa kumkumbatia. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimkumbatia Ibn Abbas ndio akamwombea dua. Kwa hii dua sio hasa kwa Ibn Abbas, au huenda wako wengine ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaombeaga dua, si Ibn Abbas tu peke yake. Ingawa inawezekana ikawa hii dua ni ya Ibn Abbas khassa, kwa sababu ndio maaruf, kisa ni maaruf, isharatan ila anna alladhi waqa'a li Ibn Abbas Min ghalabatihi lilhurr ibn Qais inma kana biduai nabii sallallahu alaihi wasallam. Hii ni faida jalila wallah. Mlango ulioisha ulikuwa mlango wa 16, ulikuwa ni kisa cha Musa na Khidri. Tumesema mpaka Imamu al-Bukhari alete kisa cha Khidri na Musa ni kwa sababu Ibn Abbas amezozana na sahaba mwenzake aitwaye Al-Hurr ibn Qais, walizozana kuhusu ni Musa gani aliyekutana na Khidri. Walizozana kuhusu ni Khidri gani aliyekutana na Musa. An Ibn Abbas, hadithi hiyo ya 74, mlango wa 16. An Ibn Abbas annahu tamara huwa walhurru ibn Qais ibn Hisni Alfazari fi sahibi Musa. Walizozana, Musa alikutana na nani? Sahaba wa Mtume mwema Al-Hurru ibn Qais, yeye anaona kama si Khidri, Ibn Abbas anaona kama ni Khidri. Kwa hiyo wakaenda kumuuliza Ubay ibn Ka'b. Tukachukua faida kem kem miongoni mwazo, inawezekana wana wa elimu wakatofautiana kauli, wakapishana kauli, sio magomvi Sheikh. Hii ni tatizo tuko nalo, hata maamuma wakisikia mashekhe wapishana kauli, sasa mnakuwa tuchanganya mashehe wanakuwa hawaelewani. Hapana, ni kawaida Sheikh. Na faida nyingine tumechukua katika kisa, wakaenda kwa Ubay ibn Ka'b awasikize, ishara ya kuonesha kama mashekhe mkitofautiana kauli, mfateni mwenye mnamzania elimu kuliko nyinyi. Ubay ibn Ka'b akampa haki Ibn Abbas, mpaka Imamu al-Bukhari alete mlango huyu wa dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Ibn Abbas, Allah amfundishe kitabu na Qur'an. Anataka kutuashiria, ndio maana Ibn Abbas akamshinda Al-Hurr kwenye mlango ulioisha, kwa sababu aliombewa dua na Mtume. Huyu sio mtoto wa kawaida, huyu ana haki ya kuwashinda maswahaba wenzake elimu, kwa sababu alipata dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii inatuonyesha ubobezi wa Ibn Abbas. Kisha mimi nikutana na baadhi ya watu mashallah, wanajitahidi katika ilmu, lakini kuna mambo machache kama haya hawajaelewa kivipi. Wanasemaga watu wa elimu kwamba Ibn Abbas akitofautiana na maswahaba kwenye tafsiri, chukua kauli ya Ibn Abbas, lakini sio kila siku, sio kila siku tutachukua kauli ya Ibn Abbas. Pako mafungo matatu kama kisi watu usul fiqh wamesema. Fungo la kwanza, Ibn Abbas kazozana na sahaba mwenzake, sahaba mwenzake iko na dalili, tutachukua kauli ya sahaba, na ndivyo jinsi ilivyo hata kwa leo. Sheikh Al-Albani anaweza katofautiana na Ibn Baz na Ibn Uthaymeen na Fauzan na Al-Abbad. Utaona mashababu wanakuja wanasema sisi tunachukua hii kauli ya Sheikh wa Saudia, ndio wengi. Wanasema kauli ya dalili, wanasema kauli hii iko na dalili, chukua wingi. Hilo ni fungu la kwanza. Fungu la pili, Ibn Abbas radhiallahu anhu kazozana na mwenzake, Ibn Abbas ndio iko na dalili. Bila shaka kauli ya Ibn Abbas nafasi. Tatu, Ibn Abbas kazozana mwenzake, hamna mwenye kuwa na dalili. Ni masala ya kirai, mara nyingi natangulia kauli ya Ibn Abbas. Huu ndo msingi wa haya masala. Nimekutana na mmoja katika wana wa elimu, tukafanya mudhakara, tukabadilishana. Nimekutana ni mtu kabisa anapenda mudhakara. Ni mara kidogo sana kukutana na watu nyumbani wanakubali kubadilishana mudhakara, yani wana wa elimu kuulizana maswali, mnajadili. Ni mara kidogo sana watu wa nyumbani wanafanya hili jambo. Ukijaribu kufanya nao kama unataka kumpima elimu kumpima elimu ya, lakini nikampenda sana ndugu yangu na shekhe wangu huyu, tulikuwa tunabadilishana fikra, ndo tukafikia kwenye masala fulani Ibn Abbas na amekhalifu, tukachukua kauli ya sahaba mwingine akasema, ah, sasa kivipi? Mbona tushasikia kama Ibn Abbas akitofautiana na mtu, tafsiri ya Ibn Abbas inatangulia? Akamwambia hapana, sio mutlaka, sio moja kwa moja, pako mafungu matatu. Nikamgawia mafungu matatu, akafurahi kweli masha. Kwa hiyo Ibn Abbas hapa kamshinda Al-Hurr Ibn Qais, na yeye Ibn Abbas iko na dalili. Ile fungu la pili amemshinda Ibn Abbas, na yeye iko na fungo la iko katika ile fungo, katika zile fungo tatu. Haya masala yetu ya mzozano wa Ibn Abbas na Al-Hurr ni fungo la pili. Kwa hiyo ni masaili ya kielimu talibu ilmu anahitaji. Qawluhu hadathana Abu Ma'mar huwa Abdullah ibn Amr ibn Abi al-Hajjaj al-ma'ruf bil-Muq'adi al-Basri, au ni rijalu al-hadith waliopokea hadithi. Huyu ni mwalimu wake na Imam Bukhari. Hadathana Khalid huwa ibn Mahran al-Hadha, alikuwa anajulikana al-Hadha, mshonaji viatu. Huyu ni shekhe anaitwa hivyo, mshonaji viatu. Tunapata faida kwamba mashehe na wenyewe walikuwa wanatafuta riziki yao. Faida nyingine, huyu Khalidu Alhadha si kweli hakuwa mshonaji wa viatu. Kwa nini ameitwa hivyo? Ni kwa sababu alikuwa anakaa kwa washonaji viatu, ndio akamwita hivyo. Nini? Ili tu ajulikane. Mara nyingi alim utakutana anatafuta jina lenye wengine hawana, ingawa jina lake ni maarufu, jina lake ni jina fulani linajulikana, lakini wanatafuta jina ambalo lisilojulikana au afanani na wengine, jina hili afanani kwalo na wengine. Tunasikia leo Al-Albani jina lake ni Muhammad Nasiruddin. Sisi Muhammad watu wengi wanamjua. Ibn Uthaymeen jina lake ni Muhammad. Lakini sema Muhammad watu wengi wanamjua Muhammad ni yule wa kwanza al-awwal, mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Ibn Baz anaitwa Abdul Aziz, lakini sasa Abdul Aziz watu wengi hawatamjua. Kwa hiyo ulama wanatafuta kale kajina ambako akajulikana au ni kake khasa, kajina ambako yeye anaitwa kwa jina khasa. قوله ضمني رسول الله صلى الله عليه وسلم، زاد المصنف في فضل ابن عباس عن مسدد عن عبد الوارث إلى صدره، وكان ابن عباس إذ ذاك غلاما مميزا فيستفاد منه جواز احتضان الصبي القريب على سبيل الشفقة. Ibn Abbas anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amenikumbatia. Katika upokezi mwingine na kwenye mlango mwingine ni Sahih Bukhari kwenye fadhila za masahaba, kwenye fadhila Ibn Abbas, mlango unasema Ibn Abbas anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amenikumbatia kwenye kifua chake. Anatoa faida Ibn Hajar, Anasema tunafaidika katika kisa hichi kwamba inapendeza kumkumbatia kijana ndugu yako kwa kumhurumia. Fayustafadu minhu jawaz ihtidani sabiy, inajuzu kumkumbatia kijana alqarib, ndugu yako, ala sabili shafaqa, kwa njia ya kumhurumia. Mathalan kama mtoto analia, unamkumbatia, unamnyamazisha. Katika hadithi pako hiyo dalili. Kwa nini amesema mtoto ndugu yako? Mwerevu sana akasema sasa mtoto wa mbali. Kuna masala katika ilmu wana wa Afrika kwetu hayapo. Hata mimi siku nimeonaga nimeshangaaga kwamba mtoto mwanaume asiyekuwa ndugu yako mzuri haijuzu umtazame. Wewe mwanaume haijuzu kumtazama au kumshika. Haya masala yako kwa Waarabu, kwa Afrika msijasikia. Eti unaogopea nafsi yako fitna. Fitna gani? Fitna ya kuogopa kufitinika kwake. Mpaka nikaona Ibn Jauzi kwenye kitabu chake kona imba mashairi ya jinsi watu wanapendana watoto wa kiume. Akasema basi ndio mambo yetu tunasikia leo Ulaya, wanaume kuoana, Allahu musta'an. Kwa hiyo Ibn Hajar anaashiria iwe ni mtoto ndugu yako ambaye hatakuletea fitna. Na Ibn Abbas hicho kipindi alikuwa hajabaligh, kipindi Mtume swalla salam anamkumbatia kwa hajabaligh, alikuwa ni mtoto lakini ashaanza kuzingatia. Qauluhu allimhu alkitab, kauli ya Mtume swalla sallam, Allah mfundishe kitabu. Bayana almusannifu fi kitab at-tahara min tariqi Ubaidillah bin Abi Yazid an Ibn Abbas sababa hadha ad-du'a wa lafdhuhu. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam amwombee Ibn Abbas dua hiyo? Wengine wako wapi? Wengine wako wapi? Pako sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwombea Ibn Abbas hiyo dua, pako sababu. Kwenye kitabu Tahara alibainisha hilo, tutalifikiaga inshallah. Na sababu hiyo ni kama jinsi ilivyokuja kwenye matamshi ya hadithi. Dakhala an-nabii sallallahu alayhi wasallam al-khala fawada'tu lahu wudu'a. Zada Muslim falamma kharaja qala man wada'a hadha faukhbir. Sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwombea dua Ibn Abbas, aliingiaga adabuni Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipotoka nikawa nimemwandalia maji bila hajanituma. Kwenye Muslim, katika Sahih Muslim, hii matamshi ya Bukhari, kwenye Sahih Muslim Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka adabuni akaona maji yameshaandaliwa, akauliza nani ameweka maji? Akaambiliwa. Wali Muslim, upokezi mwingine wa Muslim, qalu Ibn Abbas, wakamwambia Mtume aliyekuwekea maji haya ni Ibn Abbas radhiallahu anhu sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Wali Ahmad wa Ibn Hibban min tariqi Sa'id ibn Jubair anhu anna Maimuna hiya allati akhbarathu bidhalika.
Na katika Musnad Imam Ahmad na Sahih ibn Hibban kwamba Maimuna mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mama yake mdogo na Ibn Abbas ndio alimwambia. Mnakumbuka kwenye kisa cha Khalid ibn Walid, tumesema mama yake na Khalid ibn Walid anaitwa Lubaba, ni ndugu yake na Maimuna, mama yake mdogo na Ibn Abbas. Kwa hiyo Ibn Abbas, Khalid ibn Walid wa mama zao ni wadada wa mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Udugu umezunguka. Kwa hiyo Ibn Abbas alikuwa ameenda kumtembelea mama yake mdogo Maimuna, akamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam anaingia adabuni, akawahi kumwandalia maji kwa sababu anajua akitoka atahitaji kutawaza. Na ndivyo jinsi watu wa dini wanavyoishi, hawakaji bila udhu. Yeye akiingia tu adabuni lazima tawaze, na hii ni dalili kwamba walikuwa wanatawaza nje ya vyoo, hawakuwa wanatawazia chooni, kwa sababu zile dhikri kitaka kutawaza utapiga bismillah. Kwa hiyo ni vizuri ufarikishe dushe, fasi ya kuogea na fasi ya kukidhi haja. Lakini leo tushakuwa na hivi vyoo vya kizungu. Sheikh Saleh As-Suhaimi hafidhahullah anasema hivi vyoo vya kizungu ukisha flash ukafinya maji ukafinya mambo yakawa sawa, ni hukumu kama sio chooni. Unaweza ukapiga bismillahi ukatawaza, haina neno. Unaweza hata ukaingia ukasikia mawaidha kama uko na simu yako, maadamu hakuna kukidhi haja. Hiyo ni faida jalila, walillahi alhamdu wal minna, na inaakilika kweli, sababu unakutana choo ni kisafi kabisa kama dushe vile vile. Na hii ni dalili pia kuonyesha jinsi maswahaba walivyokuwa wana adabu na wakubwa zao na walimu zao. Wa anna dhalika kana fi baitiha laila, ilikuwa ni usiku. Ibn Abbas alikuwa analala sometimes kwa Maimuna. Sasa mtu akasema mbona mshatuambia kama nyumba za Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ni chambrette, iko na chambre yeye na Maimuna, chambre yeye na Aisha, chambre yeye na Ummu Habiba, chambrette. Yani Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ana maisha mazuri kama ya kwetu sisi, ana chumba na baraza, iko na chumba tu, anaoa wanawake zaidi ya mmoja, 9. Eti leo wewe uko unajipanga maisha ndio utaoa, utakufa hujaoa. Jipanga ni sasa. Ibn Abbas alikuwa analala wapi? Akienda kumtembelea mama yake mdogo. Sikiliza ajabu, alikuwa analala kitanda kimoja na Mtume na mke wake. Alikuwa analala kitanda kimoja na Mtume na mama yake mdogo. So, angali kijana mdogo, miaka 7, miaka 8, sijui mtoto ashaanza kupambanua. Ah, jamani, Mose mshatuambia tufarikishe watoto malazi, miaka 10 wafarikishe malazi. Hata anaweza kuwa iko na 10 kalala nao. Malengo ikiwa hapa kwa uwezekano wa kuwafarikisha sawa, na ikijitokeza mara kidogo sawa. Mathalan mtoto wenu anaweza kaumwa, mkaja mkamlaza, iko miaka 10, iko miaka 9, mkaja mkalala naye. Ndio hiyo Ibn Abbas ikawa jitokeza kuja kuwatembelea mara chache. Walaalla dhalika kana fi lailati allati bata Ibn Abbas fiha indaha liyara salata an-nabii sallallahu alayhi wasallam kama sayati fi mawdi'ihi insha Allah ta'ala. Huenda ili tokeo ilikuwa ni kile kipindi Ibn Abbas alikuja kuishi kulala kwa mama yake mdogo, kwa sababu kuja kuona sala ya mtume ya usiku. Itakuja kwa urefu huko mbele. Waqad akhraja Ahmad min tariqi Amr ibn Dinar an Kurayb an Ibn Abbas fi qiyamihi khalfa an-nabi sallallahu alayhi wasallam fi salati al-layli wa fihi. Iko wazi katika Musnad Imam Ahmad, Kurayb anasema Ibn Abbas alihadisia alivyosali sala usiku nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema faqala li ma baluk, ma baluk. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumuuliza Ibn Abbas akamwambia kuna nini? Matatizo gani? Aj'aluka hidhai, aj'aluka hidhai fatakhlufuni, kwa nini niko nakuweka pembezoni mwangu unanikhalifu? Faqultu, nikamwambia Mtume, awayambaghi li ahadin an yusalli hidhaaka wa anta rasulullah, hivi mtu yoyote anaweza akasali sambamba na wewe na wewe ni mtume wa Mungu? Fadaa li an yazidani llahu fahman wa ilma, akaniombea dua Allah nizidishie ufahamu na elimu. Hapa pako faida kim kim. Hii swala ya Mtume swalla salam, Ibn Abbas amehadisia jinsi ilivyokuwa ni sala rakaa 10, rakaa mbili mbili zikafika 13. Kwa hiyo inatupa faida kama inajuzu kusali zaidi ya 11 ukafikisha 13. Mzozo huko kuzidisha hapo ukaenda mpaka zaidi ya 13 kwenye sala ya usiku. Kuna baadhi ya mafukaha walifarikisha wakasema pako tofauti ya witri na swala ya usiku. Swala ya usiku unaweza kasali rakaa unazotaka, lakini witri ndio hauwezi kuzidisha 11, 13. Sheikh Al-Albani akashangaa sana hii kauli kwenye kitabu chake cha Salatu Tarawih. Kaifa yufarriquna hadha, vipi wanafarikisha? Aina dalili, dalili iko wapi ya kufarikisha? Hasa masala yetu. Lakini kuna faida hapa jalila jiddan ambayo watu imewashinda kuheshimia, watu wanashindwa kuheshimia hiyo faida. Mnaposali wawili inabidi msimame sawa sawa. Kuna wakati mkisali wawili, mtu anaenda nyuma yako kidogo, hawezi nyuma imamu na mimi nakuwa nyuma yako, inabidi muwe sambamba, ndio sunna. So unaona hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sheikh wetu Sheikh Abbad ndio ametuelewesha sana hii hadithi. Ibn Abbas alipokuja kusali pembezoni mwake, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamweka sambamba sawa sawa naye. Ibn Abbas akarudi nyuma, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkogota, ndio Mtume akamlaumu akamwambia, mbona mimi niko nakuweka usali sambamba nami unaenda nyuma? Akaambia, kwa sababu naona kama wewe mtume wa Mungu, siwezi kuwa sambamba na wewe, siwezi kuwa sawa sawa nawe. Hii ni adabu adhimu ya Ibn Abbas. Kwa hiyo sunna mnaposali wawili ni kuwa sambamba, sio ile wanafanyaga watu wengi, arudi nyuma kidogo, ah, wewe ndio imamu, narudi nyuma kidogo. Hapana, sunna ni kuwa sambamba. Je, nikienda nyuma kidogo inakubalika au haikubaliki? Mkono wangu sio mrefu katika hilo kwa leo, huenda siku nyingine, lakini jua tu wewe ukisali nyuma ya mtu jitahidi, mkiwa mko wawili muwe sambamba, sio eti huyu awe nyuma awe. Na wanawake, mwanamke anapokusalisheni kuna wakati wanamwacha mwacheni mbele kidogo, anakuwa katikati. Aisha radhiallahu anha alikuwa anatoa azana na kimsala, anawasalisha wanawake, anakaa katikati yao, sio eti wenyewe wanamwacha anaenda mbele kidogo, katikati ndio sunna Sheikh. والمراد بالكتاب القرآن لأن العرف الشرعي عليه، والمراد بالتعليم هو أعم من حفظه والتفهم فيه. Kwa hiyo hapa Allah mfundishe kitabu, hapa kitabu ni Qur'an. Ukisikia wanasema dhalika alkitabu la raiba fihi, Qur'an, ikiwekewa alifu na lam, dhalika alkitabu inakuwa ni kile kitabu tunachokijua kwenye ada ya sheria Qur'an, hakuna kingine. Kisema alkitabu.
Ndio maksudi. So aje kule wale watu wenye wanapingaga hadithi. Tumesikia na yeye anakataa hadithi, unaona? Qur'an tu tukwambia maana ya alkitab ikija katika ilmu inakuwa kusudiwa kwenye Qur'an, inakusudiwa Qur'an. Ndio Ibn Hajar anasema wal muradu bil kitabi al Qur'an lianna al urfa ash-shar'i alayhi. Ikija neno kitabu alifu na lamu anakusudia Qur'an mara nyingi, kwa sababu ndiyo ada ya kisheria imejua hivyo, ndio mara nyingi imesema. Kwani ni kwa sababu kuna kitabu cha Sibawaihi na kinaitwa Alkitab. Watu wa lugha wakisema Alkitab mara nyingi wanakusudia kile kitabu cha Sibawaihi. Na Mtume sasa alipomwombea dua Allah muilimishe kitabu, hakukusudia kuhifadhi tu, ahifadhi na afahamu. Kwa hiyo kuna umuhimu sana shekhe kuhifadhi vitu na kufahamu. Kuna watu tulikuwa tunasikia kule Madina, utaka vijana wenyewe ni kuhifadhi tu, hawana ufahamu. Wewe umejuaje kama hawana ufahamu? Wewe ndio hauhifadhi. Kwa hiyo inabidi alim uhifadhi mambo na uyafahamu. Waqa fi riwayati Musaddad alhikma badal alkitab. وذكر الإسماعيلي أن ذلك هو الثابت في الطرق كلها عن خالد الحذاء كذا قال وفيه نظر. Na pako upokezi mwingine unasema Mtume alimwombea dua, e Allah mfundishe hikma. Ismaili anasema ndiyo njia imekuja kwenye ndiyo kwenye upokezi wote, yani maanake hiyo alhikma mfundishe, alimwombea dua hikma, ndio upokezi mwingi au upokezi wote umetamka. Ibn Hajar anasema lakini la, patasoma vizuri, lianna almusannifa akhrajahu aidan min hadithi Wuhaib an Khalid bilafz alkitab aidan fayuhmal ala anna almurad bilhikma aidan alquran. Kwa hiyo Mtume alimwombea dua Ibn Abbas radhiallahu anhu, Allah amfundishe hikma, ndiyo Qur'ani, kwa sababu mara nyingi tu Qur'ani inaitwa hikma katika Qur'ani pia na hadithi pia. Kwenye Qur'ani mara nyingi usikia kitabu na hikma inakuwa hikma ni hadithi. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayati llah, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, Allah ndiye aliyewatumia wasiojua kusoma na kuandika mtume miongoni mwao. Yatlu alayhim alkitaba walhikma, akiwasomea kitabu na hikma. Na kwenye Suratul Baqara Allah alipowatahadharisha wanaume wasiwatelekeze wake zao, akasema ukishampa mwanamke talaka eda ikaisha, ima bakia naye kwa usalama au mwache kwa usalama. Wala tumsikuhunna dhiraran litatadu, usibaki na mwanamke kwa kumdhuru, si mwenye mume si mwenye talaka ili aolewe na mwingine. Waman yaf'al dhalika faqad dhalama nafsa, atakayeishi na mwanamke hivyo amezulumu nafsi yake. Wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, msifanye maneno ya Allah ni upuuzi. Wadhkuru ni'matallahi alaykum wama anzala alaykum min alkitabi walhikmati ya'idhukum bih, na kumbukeni Allah aliyokushushieni kitabu na hikma. Hikma ni hadithi. Kwa hiyo Mtume swalla sala alimwombea Ibn Abbas dua ajue Qur'an, aihifadhi na aifahamu. Kwa hiyo Ibn Abbas akifasiri Qur'an akatofautiana mwenzake, chukua kauli ya Ibn Abbas, na ndio maana alipotofautiana na Al-Hurr bin Qais kuhusu tafsiri, Musa alienda kwa nani? Kwa Khidri au sio kwa Khidri? Fawajada abdan min ibadina, Musa na kijana wake wakakutana na mja katika waja wetu. Al-Hurr akasema huyu sio Khidri, Ibn Abbas akasema ni Khidri. Ibn Abbas akawa na haki. Al-Hurr hakusema Ibn Abbas, wewe Mungu wewe Mtume ashakuombea dua, ukishasema nakubali. Alizozana naye, kwani kwa sababu anazingatia kwamba Ibn Abbas ni mwanadamu, anaweza akakosea. Al-ibratu bid-dalil, naduru ma dalil haithu dara. Mtu mwema ni yule anakuwa anazunguka na dalili popote iendapo. Ana ataajabu kathiran, mimi nakuwa naona ajabu sana kipindi ambacho Unakutana dalili ziko waziwazi, unakutana talibul ilmu anazikhalifu eti kwa sababu ya kumfuata shehe wake. Sawa, huenda hakuelewa, tunamzania khairi, au huenda amekulia hayo. Unajua, mtu ukikulia kwenye kitu unaitakidi ya kitu, kusema ubadilike sio vyepesi. Unaomba dua Allah akuruzuku, na ndio maana katika dua nzuri mimi napenda kuomba Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba, Allah tuoneshe haki iko wapi na utupe uturuzuku kuifuata. Maana kuona haki ni dini, kuifuata ndio dini zaidi. Wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba, tuoneshe batila kama ni batil na tuweze kuiacha. Sheikh, ukikulia kwenye kitu ukaja kusikia ni haramu, unaweza ukatengeneza dalili ukatafuta nafasi ya kujitetea, ukarudi huku ukaenda huku ukatafuta na mashehe wa kukutetea ili tu lile jambo liwe sahihi. Fayakunu ba'dhuhum rawahu bilma'na walinisai والترمذي من طريق عطاء بن عباس قال دعا لي رسول الله صلى الله عليه وسلم أن أوتي الحكمة مرتين فيحتمل تعدد الواقعة فيكون المراد بالكتاب القرآن وبالحكمة السنة. Tumesikia sasa, huenda hii hadithi ni moja. Sasa Mtume alimwombea dua ya Qur'an na kitabu na hikma, au alimwombea ipi? Anakuja mtu anachukia hadithi. Ndio maana mimi siku nakubali hadithi, mara huku inasema Mtume alimwombea dua ya Qur'an, na huyu ni mmoja katika ulama anasema hapana, njia zote alimwombea dua hikma. Hizi hadithi zinakuwa zinagongana gongana, mimi sikuwa nakubali hadithi. Kuna baadhi ya watu wamefitinika, wako na fitna, bali hiya fitna walakin aktharuhum la ya'lamun. Wameingia kwenye fitna, wakataa na sunna. Wewe hata sunna, Sheikh anasema inawezekana kwamba naam, ni dua moja Mtume alimwombea Ibn Abbas, lakini baadhi ya wapokezi walipokea kwa maana, wakasema Allah alimwombea Allah, Mtume alimwombea Allah amfundishe Qur'an, lakini dua halisi ya Mtume aliombaga Allah amfundishe hikma. Sasa wengine wakapokea kwa maana, kwa sababu Qur'an ndo hikma kwa maana. Kama jinsi unaweza kufikisha maneno yangu sio vile vile jinsi nilivyoyatamka, lakini ukayafikisha kwa maana ambayo nimetamka kwayo. Lakini Ibn Hajar akatoa faida nyingine nzuri, akasema hapana, hapana, katika Sunan Nasai na Tirmidhi Ibn Abbas yeye mwenyewe ajisemea, daa li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an utiya alhikma marratayn, Mtume aliniombeaga dua hii sio mara moja, mara mbili. Kwa hiyo inaonekana kwamba hii dua Mtume aliomba mara pili. Mara kwanza akamwombea Allah amfundishe kitabu ambacho ni Qur'an, na mara nyingine akamwombea Allah amfundishe hikma ambayo ni sunna. Kwenye Qur'ani hikma si sunna. Wayuayiduhu fi riwayati Ubaidillah bin Abi Yazid allati qaddamnaha inda shaykhain Allahumma faqihhu fi ddin. Na inayosapoti hii ni yale matamshi mengine ya dua ya Mtume sallallahu kwa Ibn Abbas, alimwombea Allah mpe ufahamu wa dini, yani awe na fiqh Sheikh, sio tafsiri tu. Lakin lam yaqa inda Muslim fi ddin wa dhakara al-Humaydi fi al-jam' anna Aba Mas'ud dhakarahu fi atraf as-sahihayn bilafz Allahumma faqihhu fi ddin wa 'allimhu at-ta'wil. Kuna nafasi nyingine Mtume alimwombea dua Allah na kuomba umpe ufahamu wa dini na umfundishe kujua kufasiri Qur'an, yani fiqhi au mwanafiki akitoa fatwa inapatia ndo mara nyingi, sababu alkamal lillah, aliyekamilika ni Mola tu na mitume wake aliwakamilisha. Allah mpe ufahamu wa dini, awe ni mwanafiki pia. Allah nakuomba umjalie ajue tafsiri ya Qur'an. Ndiyo dua yenye Mtume swalla salam alikimbilia kumwombea Ibn Abbas baada ya kutoka adabuni, akamwona kijana yuko na adabu, alimwandalia maji ya kutawaza. Ndiyo dua Mtume swalla salam alikimbilia kumwombea Ibn Abbas baada ya yeye Mtume swalla salam kumjongeza asali sambamba naye, Ibn Abbas anarudi nyuma, akamwombea hii dua, Allah mpe ufahamu wa dini na umfundishe Qur'an aijue kuifasiri. Kwa nini? Kwa sababu Mtume kwenye maneno yake mengine anasema man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, Allah akimtakia mtu khaira anamfundisha dini. Sheikh, sasa utizame dua zetu tunakimbilia kuombeana sisi. Allah mjalie mwanangu huyu awe na kazi nzuri, awe tajiri. Ndio tunaombea watoto zetu. Allah mruzuku maisha mazuri mtoto wangu, ndio dua zetu zimezagaa. Allah akupe maisha marefu, ndio mnatuombeaga hizo dua. Maisha marefu bila kheri, Sheikh, yana kheri gani hayo? Na Mtume anasema waja'ali al-mauta rahatan li min kulli shar, Allah kama nitaishi maisha marefu nikiyakanyaga maasi ni uwe. Mtume anaomba hiyo dua. Unaombea, unaniombea dua. Sheikh, Allah akupe maisha marefu, ndio dua tunapataga mara nyingi. Sema maisha marefu yenye kheri ya ucha Mungu, Sheikh. Sisi kana kwamba tutaki kutoka duniani. Mimi sijui kwa nini wallahi. Mtume anakimbilia kumwombea Ibn Abbas dua ya kujua dini, aifikishe dini. Tu tunaombea watoto zetu wakitufanyia kheri. Allah akujalie shekhe. Wataombea wapi? Ushehe wanakuambia eti wa shehe ni watapeli. Mtu anatukana eti wa shehe ni watapeli. Ndio utamwambia mtoto wako dua awe shehe. Hawa shehe balaa waende na balaa zao huko huko. Anamwombea Ibn Abbas awe shehe mzuri. Qala al-Humaydi wa hadhihi ziyada laysat fi sahihayn. Qultu wa huwa kama qala. Naam, hiya fi riwayat Sa'id bin Jubair allati qaddamnaha inda Ahmad wa Ibn Hibban wa Tabarani, wa rawaha Ibn Sa'd min wajhin akhar an Ikrima mursala, wa akhraj al-Baghawi fi Mu'jam as-Sahaba min tariqi Zaid bin Aslam an Ibn Umar kana Umar yad'u Ibn Abbas wa yuqarribuhu wa yaqul. Ibn Umar ana nukuu hadithi ya mwenzake, yani walikuwa ni mashabab. Ibn Umar nao anamshinda umri Ibn Abbas, lakini walikuwa wanachongeleana kiumri, maswahaba wadogo wadogo ndio walikuwa ni mashehi wakubwa. Ona maajabu, Ibn Umar ananukuu fadhila ya mwenzake. Leo sisi tunaoneana wivu katika elimu. Mwenzako akikushinda elimu haufurahi, unaona wivu. Wallahi mimi nilikuwa sijui, sijaiona kwenye pratique, nilikuwa sijafikiwa kuona kwenye pratique, yani kwenye live gisi, yani shekhe anamuonea mwenzake wivu, nilikuwa sijaiona hii isipokuwa karibuni. Nikafanya kumbuka ile kauli ya Ibn Abbas, chukueni elimu za mashehe, lakini msikubali maneno yao wanaposemana vibaya. Huwa wanaoneaga wivu kuliko hata beberu jinsi zinavyopigana mapembe kwa kupigania dike. Ibn Umar na Ibn Abbas ni vijana wa kiswahaba ambao wametegemewa sana, kwa sababu maswahaba wale wakubwa wakubwa wamekufa mapema, ndo ananukuu fadhila ya mwenzake. Leo atanukuu fadhila yako, bali ndo anakuona sasa, unaona yule anafanya jivuna jivuna, anajiona kama yeye ana elimu. Lakini sikia kisi Ibn Umar anasema, kana Umar, baba yangu Umar, yad'u Ibn Abbas wa yuqarribuhu wa yaqul, alikuwa anamuita Ibn Abbas, anamweka karibu yake, anasema inni raaitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam daaka yawman famasaha ra'saka wa qala, nimewahi kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuita siku moja Ibn Abbas, akapakusa kichwa chako akasema, Allahumma faqihu fi din wa allimhu at-ta'wil, Allah mpe ufahamu wa dini, mfundishe kujua tafsiri ya Qur'an. Umar bin Khattab radhiallahu anhu ni sahaba mkubwa, Ibn Abbas alikuwa ni mdogo, anasema japokuwa uko mdogo kiumri, maadamu Mtume anakuambia dua njoo. Na hii ni dalili kwamba ukimwombea mtu dua unaweza ukamshika mkichwa ukampakusa. ووقع في بعض نسخ ابن ماجه من طريق عبد الوهاب الثقفي عن خالد الحذاء في حديث الباب بلفظ اللهم علمه الحكمة وتأويل الكتاب. يا الله mfundishe Hikma na kujua kufasiri Qur'an. Wa hadhihi ziyada mustaghraba min hadha alwajh. Faqad rawahu at-Tirmidhi wal-Ismaili wa ghayruhuma min tariqi Abd al-Wahhab bidunha. Wa qad wajadtuha 'inda Ibn Sa'd min wajhin akhar an Tawus an Ibn Abbas qala. Yani maanake hizi ni faida za kielimu ya dua ya Mtume swalla sala alimwombea Ibn Abbas ni ipi? Tawus anapokea kwa Ibn Abbas anasema daani Rasulullah sallam famasaha ala nasiyati wa qala, Mtume sallam aliwahi kuniita akanipakusa kwenye paji langu la uso akasema, Allahumma allimhu alhikmata wa ta'wila alkitab, e Allah mfundishe hikma na kujua kufasiri Qur'an. Qad rawahu Ahmad an Hushaym an Khalid fi hadithi albab bilafz masaha ala ra'si, alipakusa kichwa. Kuna upokeza alipakusa paji la uso, kuna upokeza alipakusa kichwa. Na hii yote ni dalili ya dua utamwombea vipi mtu. Na mimi tungali wadogo tulikuwa tunamwona mzee Allah mrehemu, watu wanakuja pale nyumbani, anawasomea, anawashika kwenye kichwa, anawasomea. Dalili ndio hizi. Wa hadhihi da'wa mimma tuhaqiqu ijaba an-nabi sallallahu alayhi wasallam fiha lima ulima min hali Ibn Abbas fi ma'rifati at-tafsir wal fiqh fi ad-din radiyallahu ta'ala anhu. Na hii dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inaonekana Allah ameijibu kutokamana na jinsi Ibn Abbas alivyojulikana kwa kujua tafsiri na fiqh ya dini. Ndio maana mimi nikisoma tafsiri mara nyingi nikiona kauli ya Ibn Abbas imetofautiana wengine, hamna dalili, nachukua kauli ya Ibn Abbas. Mfano yale masala katika yamezagaa kwenye tarehe kwamba Musa alipendaga Madian, alikutanaga na Shuaib an-Nabii. Ibn Abbas anakataa, anasema ni mtu mwingine iko na jina fulani, nimewahi kulisema kwenye darsa za nyuma nyuma, shalisahau, amesema Ibn Kathir. Kwa hiyo masala maadamu yako hivyo, tutachukua kauli ya Ibn Abbas. Asije mtu akamwambia bana, kuna shehe fulani ameandika kitabu akasema kama hivyo vyote havina ushahidi, havina ushahidi, na Ibn Abbas amesema. Shehe fulani anakataa, Ibn Abbas amesema. Yeye dalili yake iko wapi? Dalili yake anasema kama hakuna hadithi. Sawa, hamna hadithi. Ibn Abbas sio hadithi Ibn Abbas, lakini Mtume ashamwambia dua. Kwa hiyo Ibn Abbas akifasiri Qur'an, jamani, tuchukue labda apingana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Ibn Abbas anataka kupingana na hadithi ya Mtume, sasa si mwanadamu. Sasa sahau Sheikh. Kwa hiyo hii ni dalili ya kuonyesha kama dua ya Mtume ilikuwa inakubaliwa Sheikh. Na hii ni dalili ya kuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtume wa kweli. Dua zake zinakubaliwa Sheikh. Wewe unaona aje uje kwa shekhe, mwambie shekhe, mimi ninaumwa sana, akwambie dua hapo hapo upone. Hautamkubali shekhe. Mtume sallallahu alaihi wasallam watu walikuwa wanaingia msikitini mwake. Mtume, tuna mwezi mzima, miezi miwili hamna mvua, mifugo yetu inataka kufa, mashamba yanaweza kukauka. Anaomba dua hapo hapo msikitini, hawajatoka, mvua inanyesha. Hautaamini wewe. Mbedui mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Mtume, mimi nasikia wanasema kwa Mtume, nipe ushahidi. Akaambia nenda kamwambie ule mti uje. Hangemsomea Qur'ani, wabedui kwa na fahamu fahamu. Akaenda kuita ule mti, Muhammad anakuita mti ukaja. Akasema naamini kwamba wewe uko mtume wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Bedui ni watu wa kuishi kwenye miti miti. Sasa wanajua habari za miti, gisi ilivyo migumu, gisi wakitaka kuikata inawasumbua, gisi wanapata kivuli, gisi wakienda na mifugo yao wakitaka kuchukua majani juu ya mti wanasumbuka kupanda mti, uje luzima utembee mpaka kwa mtu. Wakhtalafa shurahu fi almurad bilhikma huna faqila alquran kama taqaddama waqila alamal bihi waqila sunna waqila alisaba fi alqawl waqila alkhashya waqila alfahm an Allah waqila alaql waqila ma yashhadu alaql bisihhatihi. Wakatofautiana ulama. Sawa, tumepata faida kwamba Mtume alimwombea dua mbili, dua ya Qur'ani aihifadhi, aifahamu, aifasiri, na dua nyingine awe na hikma. Hii hikma nini? Ndio wengine wakasema alimwombea awe na elimu na aiweke kwenye vitendo, Kwa sababu ni watu wangapi leo wana elimu lakini vitendo hamna, Sheikh. Ana elimu Sheikh, lakini eti afungagi saumu za sunna. Ndo kawaida yake, afungagi kabisa. Ana elimu, anakuwa anasali bila, analala bila witri, bila sala za kabla na baadia. Mpaka kuna wengine maamuma ndio wanawafundisha shehe, na wewe kuswaumu leo au bana usali kabla baadia, hajui maskini shehe kwa hiyo anasali kwa hiyo anaswaumu, hasomai Qur'ani Sheikh, hafanyi adhkar. Kwa hiyo Mtume akamwambia sallallahu alaihi wasallam Abbas ajue Qur'ani na tafsiri yake, na tafsiri yake aweke na kwenye vitendo, sio elimu tu bila vitendo. Elimu bila vitendo hamna faida. Na wengine wakasema hikma hapa alimwombea ajue Qur'an na Sunna, kwa sababu kujua Qur'an tu bila Sunna unaona utafikia wapi? Tutafika kwenye tariqul masdud, njia iliyo ziba. Kutoa fatwa bila sunna, kifasiri Qur'ani bila sunna, kajigonga shekh. Na wengine wakasema alimwombea dua awe anapatia kwenye kauli, kwa sababu kuna yale masail ambayo huna dalili, unasema kwa rai, awe anapatia. Na wengine wakasema hapana, alimwombea dua awe na uchamungu, awe na elimu na uchamungu, kwa sababu elimu bila uchamungu ni tatizo shekh. Na kuna yale masaili ambayo huna bahthi nayo, fatwa ambazo huna bahthi nazo, kupatia ni bahthi. Na ndio maana katika dua ambayo alikuwa anamwombea sana shekhe wetu, msomaji wake Sheikh Rushaidani alikuwa anamwombea Sheikh Al-Abbad, na mimi naiombaga sana hiyo dua, ilikuwa inanogea kweli wallahi. Nadhani kwamba kupatia kwake shekhe wetu sana ni kwa sababu ya dua pia. Alikuwa anasema Allahumma alhimhu as-sawab wafiqhu lilhaq, Allah mpe ilham ya maneno yaliyokuwa sawa sawa. Ilham yani sio vitu ambavyo alivichuma, ni vitu ambavyo utamwekea kwenye nafsi yake, na muwafikishe akikanyaga akanyage haki. Na ndio maana shekhe wetu Sheikh Abbad wakati wameleta masomo ya kizungu Jamia Islamia. Jamia Islamia ni masomo yako Madina, ilikuwa ni fakulti za dini tu, kulia sharia, kulia sheria, unasomea humo fiqh, unajua kutoa fatwa na kuwa kadhi. Kulliyatu da'wa, unasoma hapo sira za Mtume swalla sallam, unasoma aqida, tauhidi. Kulliyatul hadith, unasoma hadithi. Kulliyatul Quran, unasoma Quran na tafsiri yake na qiraat. Kulliyatul lugha, unajua lugha ya Kiarabu kwa ufanisi wake. Hizo zote ni kulia za, hiyo yote ni fakulti za dini. Wakaleta mwishoni mwishoni eti waweke kulliyatul handasa, kulliyatul tib, kulliyatul ulum, fakulti ya science, waweke fakulti ya udaktari, waweke fakulti ya hivyo vyote vidato, waweke kidato cha udaktari, kidato cha science, kidato cha engineer. Sheikh Abbad akakataa, mwalimu wetu akasema haifai kuweka hizi kulia za kizungu humu. Watu wenye kupenda vizungu na leo tuko nao wengi, wakajianzisha bana, hizi ni elimu zina faida, tunataka tupate watu ambao watakuwa ni Waislamu, watakuwa na tibu watu, tupate Waislamu ma engineer, tupate Waislamu wenye kujua science. Sheikh Abbad akamwambia mimi sijakukatalieni, lakini bwana hizi kulia zimejaa dunia kote, watoto wa Kiislamu wote wanasafiri kwenda kutafuta hizi elimu. Lakini sasa hii Jamia Islamia tuliiweka kwa sababu ya watoto wa Kiislamu waje kuchukua elimu za dini, sio watu waje kuchukua elimu za kizungu. Kama ni elimu za kizungu ziko sehemu zote, na hapa hapa Saudia pako hizo hayo masomo ya kizungu sehemu tofauti. Vipi ya masomo ya kizungu yaje kufanya zahma Na hapa ambapo ndio kitofu cha elimu ya dini kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakumsikia Sheikh Abadi watu wenye wanapenda dunia, au basi tuwazanie kheri, wengine walikuwa na nia tu nzuri ya watu kutaka kujua kizungu, sawa, lakini Sheikh Abadi kauli yake ikawa na nguvu. Sheikh, wallahi, tazameni hata leo unakutana leo tunafanya tuko na tunatengeneza masomo yetu ya dini, eti tunaweka na kizungu. Hatutaka watoto wa Kiislamu wajue kizungu. Sasa mbona hicho kizungu kinafanya zahma kwenye dini? Na cha ajabu sana, nimepita kule Australia, nikafika sehemu kwenye kijiji cha Adelaide, wakatupeleka kwenye masomo ya Waislamu, wamechukua washafika mbali sana kwenye Uislamu, sio kama huku kwetu, washafika mbali Sheikh, masomo kabisa wamechukua serikalini Waislamu wakafanya ya Kiislamu, lakini kinachosikitisha wakaweka kizungu na dini. Ukisikia hiyo dini ni jina tu Sheikh, ni jina tu, la kama kwa dini wanafundisha tu mathalan arkani za kusali, rukuni za kusali, mashaallah, wanahifadhisha baadhi ya nani ya mambo ya Kiislamu hivyo tu basi. Waambiwa wasome Kiarabu, muziki mnene. Mnajua Kiingereza, Kifaransa, hamjui Kiarabu. Hiyo ni dini gani mnasoma? Sio tunataka kudanganyana. Sasa yaliyotokea kule Madina kuonyesha kama kauli ya Sheikh ni sahihi, na watoto na wanafunzi walikuwa wanatoka nchi za mbali wanaenda Madina eti wanasomea kizungu. Mpaka mimi namkumbuka mmoja katika wanafunzi Mnyarwanda kabisa, amekuja kuniomba nimwandikie barua ya kutoka kwenye masomo ya dini aende kwenye kizungu. Wallahi, kama ni kizungu si huko kwenu Rwanda kipo. Nimemwandikia kabisa, kumkatalia, maana mimi sina ule ubabe wa kumkazania mtu kwenye rai yangu. Mimi nakwambia haki ni hii, lakini kama kuikataa au ukikataa ile haki utajijua. Nikamwandikia. Sasa hapo sio umemsaidia kwenye uovu. Kusoma kizungu sio uovu. Sijasema kusoma kizungu ni uovu, lakini kizungu kisifanye zama dini kawa pembeni. Leo kizungu kimeshapiga fora mpaka dini, unakutana mtu ni shehe hajui Kiarabu. Kwani kwa sababu kizungu kimefanya zama kwake. Alisoma kizungu sana, dini akasoma kwa kugusa gusa juu juu. Na kinachosikitisha kikubwa, na mashehe baadhi yao wanakuwa na support ya bidi mtu kusoma kizungu mpaka nikasikia mtu mmoja hajui anachokisema. Nikamsikia mtu mmoja ambaye nafasi yake sio nafasi ya kuzungumza mbele ya watu, bali nafasi yake ni hospitali ya vichwa, anasema eti kusoma kizungu ni faradhi na kusoma dini sio lazima. Tabban lahu. Kwa hiyo haya maneno yangu, kuna baadhi ya watu wako nafahamu hii nasema, wanasema shehe anaharamisha kizungu. Sijaharamisha kizungu, naharamisha kizungu pindi kitakapoleta matatizo ndio naharamisha, lakini kizungu kinakuja nyuma ya dini. Kuna watu kizungu kimewaletea matatizo shekhe. Mtu anaingia kwenye kizungu kule anasoma mpaka science, anakuja kutuletea habari kaburini, hakuna adhabu. Anatuletea habari mimi sikubali sunna za Mtume, na anatuletea habari mimi sikubali dini mpaka logic. Sababu ya kizungu shekhe, alisoma vitabu ya Aristo mpaka vikaingia kwenye damu yake, akawa haelewi, akamheshimu Aristo kuliko hata Mtume. Si wako hata wale wakina Ibn Sina tunajisemeshaga, unaona hao bana, hawa ni matabibu wa Kiislamu, hawa ndio walifumbua. Unaona hizi elimu zote ni za kwetu sisi Waislamu, hao wazungu tu waificha ficha. Wewe acha uongo. Aristo huyo Ibn Sina wa Kiislamu sasa amechukua kwa nani? Kwa Aristo. Aristo si kafiri tu, si ndio maana hata hiyo hicho kizungu kimemzungusha. Ukisoma elimu za kizungu unasoma nasema kusudia elimu za kidunia, kwa sababu wazungu ndio wamebobea kwenye elimu za kidunia. Kuna baadhi ya watu wafahamu, huyu tofautishi bana baina ya elimu ya kizungu na elimu ya kidunia. Basi hizi elimu wazungu ndio walizivumbua, ni wa wenyewe, kama sio wenyewe basi wenyewe ndio walibobea. Kubali usikubali, utajijua. Watu wengi wakubali haya mambo, watakubali tu inshallah. Waqila alfahmu anillah, alimwombea dua Allah ampe ufahamu. Waqila alaql, alimwombea dua Allah ampe akili. Waqila ma yashhadu alaqlu bisihhati, usidhani kama ile akili ya kizungu hapa. Dua ya Mtume kumwambia Ibn Abbas sio ya akili ya kizungu, iko na akili ule kunasoma hiyo matematiki, sio hiyo.
Waqalu law kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sair. Ndio hiyo akili. Watu wa motoni watasema tungekuwa tunasikia na tuko na akili hatungeingia motoni. Akili, mtu mwenye na akili ya ukweli yule mwenye anaacha zinaa, hataki kuzini, huyo ndio kuna akili. Huko zini, hata kama unajua matematiki mpaka ukapindukia, uko mzinifu, huna akili, wewe ni mjinga kabisa. Tansame ndio ukweli wa kuaga hivyo, inabidi useme. Uko mlevi, unauza drug, unasikia miziki, harusi za miziki, hawa wako wapi? Nenda kwenye harusi za miziki, tena hao ndio wamesomaga hawa, wanavaa koti, napiga suti mpaka kwenye misipa inamuonekana ya macho, iko kwenye mziki. Huyo hana akili hata moja, shekhe, sikudanganya. Na kwenye harusi ya mziki kuna akili hapo? Huna. Ma yashhadu al-aqlu bisihhati, anasema hivyo Ibn Hajar. Alimwombea dua ya akili ambayo itashuhudia usahihi wa mambo. Akili sahihi ni ile inaonyesha kwamba dini iko sawasawa. Akili sahihi ni ile inakubali Qur'an na Sunna. Waqila nur yufariqu bihi baina al-ilham walwaswas, alimwombea dua Allah ampe nuru itamfarikishia baina ilham na wasiwasi. Wallah, ilham ni kitu ambacho unajifikiria kinakujia kwenye nafsi kinakuwa ni sahihi. Hiyo ndio ilham. Inachanganaga na wasiwasi. Kuna wakati mtu uko na wasiwasi anakaa ni ilham. Unajua bila kwa ilham, una ilhamu yoyote, uko na wasiwasi wewe, shetani anakuwa anakushawishi. Unajua mimi nilikuwa muona huyu mtu nikamshakia. Unamshakia mtu wa dini, mtu mwema, unamshakia mtu wa dini, mnamtenga mtu wa dini, eti tukoshamjua. Hiyo ni wasiwasi za shetani. Waqila sur'atu aljawab ma'a aliswaba, alimwombea dua awe anajibu haraka haraka tena apatie. Kuna mtu ukimuuliza swali anakawia kujibu, lakini yeye Ibn Abbas Mtume alimwombea dua ajibu hapo hapo tena apatie, kwa sababu mara nyingi unapojibu haraka haraka unakoseaga. Wa baadhi hadhihi alaqwal dhakaraha baadhi ahli tafsir fi tafsiri qawlihi ta'ala, hizi kauli baadhi ya wanatafsiri wamesema kwenye kauli ya Allah, walaqad atayna Luqmana alhikma, tumempa Luqman. Walifasiri hapo watu tafsiri hikma maana yake nini, wakazungumza hizi kauli. Wal aqrab anna almurada biha fi hadith Ibn Abbas alfahm fi alquran wa sayati mazidu lidhalika fi almanaqib insha Allah ta'ala. Na inavyodhihirika wallahu alam, itakuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amemwambia Ibn Abbas Allah ampe hikma. Hapa hikma makusudio ni tafsiri ya Qur'ani, na itakuja kwa urefu zaidi huko mbeleni. Washay'u bishay'i yudhkar, kitu kwa kingine kitajwe. Mnakumbuka Ibn Abbas katika darasa letu alimwaishia Mtume swalla salam maji atawaze ili awe na udhu. Inatupa faida kwamba Muislamu daima ujitahidi kuwa na udhu. Mnakumbuka Mtume swalla salam alitoka peponi kwenye Isra na Miraj, kwenye Isra na Miraj alifika peponi akamwambia Bilal, bima sabaktana ya Bilal, ni kitu gani umetutangulia kwacho peponi? Bilal akaambia, akamshangaa Mtume. Mtume akamwambia, nimesikia shindo zako za miguu peponi huko duniani, lakini nasikia unatembea peponi. Bilal akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, huenda ni kwa sababu nikipoteza udhu naenda kutawaza. Bilal alikuwa akiingia adabuni lazima atatoka na udhu, natoka anakaa yuko na udhu, alikuwa anakaa kila sana udhu. Sasa sala ikienea, so wale watu anatoa sana sala, naenda adabuni, huna udhu, uko na unafanya nini sasa hapa? Sisemi ni haramu, lakini kwa sababu mambo mazuri mazuri, Sheikh. Mkikimu sala iko na udhu daima. Ukitoa azana sawa, anaenda labda aende kujaddid, au labda yuko na uso kweli, anaenda kutawadha kwa sababu anasikia amebanwa, sawa, lakini uso uko nao. Jitahidi unakaa na uso kila siku, na akitenguka na uso na akitawaza, anaenda kusali, asali rakaa mbili za sunna. Maana kitu kidogo, wallahi mimi cha kipimo nikaona kidogo, alhamdulillah. Zamani kwa inanishinda, lakini kwa Ulaya nakiweza, na Warabuni kwa nakiweza, labda ni kwenye utoto Afrika.
Na wewe pima utaweza, ni chepesi Sheikh. Ukitengua na uzu unatawaza, na ukitawaza unasali sunna. Hili ndio lingali gumu kidogo, kusali sunna kila unatawaza. Wa shay'u bishay'i yudhkar, na kitu kwa kingine kitajwa, na kitu kwa kingine kitajwa. Leo tuko usiku wa tarehe 27. Kuna watu wanasema ni usiku wa Isra na Miraji, tuombe dua nyingi leo kwa huyu usiku wa leo. Uongo, sio kweli. Dua gani hizo? Kwanza hakuna upokezi sahihi kama Isra na Miraji ilikuwa tarehe 27 Rajab, hamna hiyo dalili, hamna hiyo. Hizo meseji nishazipata, Allah wajaze kheri wale walirushia nazo, zimenikumbusha ni nabii hili jambo. Alhamdulillah, watu wengi wa nyumbani hawana. Mmeona jinsi Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akitawaza kila wakati. Mmeshuhudia jinsi Ibn Abbas alikuwa anapopia kumpelekea Mtume maji. Sasa mke wake Maimuna bora kumpelekea, bora alikuwa kwa mama yake mdogo ambaye ni mke wa Mtume Maimuna, hakumpelekea. Labda Ibn Abbas alimtai Maimuna kwa sababu yeye ni mgeni. Kawaida mke sio amtayarishaga mume wake maji. Mnakumbuka kile kisa nikupigieni cha yule mtu alikuwa anaingia msikitini alfajiri mapema kabisa, mwingine akawa anashindana naye, kama mwenzangu, nishashindana na wewe niingie msikitini kabla yako, lakini nashindwa. Kuna siri gani kama niko na wake wawili wanashindana? Akasema basi na mimi nitaoa wa pili. Kwa wa pili na msikitini hakuonekanaga tena. Kwa nini? Kwa sababu alioa sio. Wewe usiende kukurupuka ukafuatilia, unaweza kukanyaga pasipo shekhe, likakutokea puani, roho itahama. Kabla ya maswali, tuna wanadia watu kwamba umra yetu walillahi alhamd ya Ramadhani itakuwa ni tarehe 4 mwezi wa 3. Tungali tunasajili, milango iko wazi hadi tarehe 3 mwezi wa pili, itakuwa ni Jumatatu lendi, ndio mwisho wa kusajili. Kwa hiyo harakieni, hoja ambazo mmekuwa nazo mkijitetea mbele ya Allah zimeanza kuisha. Qala Allah, a'udhu billahi minash shaitani rajim, rusulan mubashirina wa mundhirina lialla yakuna linnasi hujja, lialla yakuna linnasi ala Allahi hujja. Allah anasema kwenye Suratu Nisa, tumetuma vijumbe waje kuwahabarisheni habari za kheri, habari za kheri, pepo na jinsi utakavyoipata kwa kusali, kwa kuswaumu, umra, hija, na waje kukuonyeni na mambo mazito ambayo yako kwa Allah, moto na vitu ambavyo vitakusababisheni muingie motoni, maaswi. Uko na uwezo, una mshahara wako mzuri mashallah, Ulaya euro 1000, 1500, euro 2000, dala 1000, 1500. Mtu anakaa Ulaya miaka 10, 15, 20, 30, hana umra wala hija, lakini iko na jumba Afrika maskini. Sasa kama ataenda nalo kaburini, iko na miradi nyingine, miradi ya mamitumbo. Watu na miradi ya Afrika, shekhe, ukisikia miradi mpaka mtu nasikia iko na mradi wa mkojo wa sungura hajaenda hija wala umra, shekhe. Subhanallah. Rusulan mubashirina wa mundhirina lialla yakuna linnasi ala Allahi hujja ba'da rusuli. Tumetuma vijumbe wajeni kukuhabarisheni habari za pepo na moto, wajeni kukuambieni vitu vizuri na vitu vibaya. Asiji mtu kujitetea mbele ya Allah ni kuwa sikusikiaga sikujua. Watu wa Ulaya mlikuwa mko na hoja mbele ya Allah. E Allah, sisi kule Ulaya mashehe zetu walikuwa watupeleki umra, walikuwa wanapeleka umra ni mashehe hao wengine wa jinsia zingine.
Hawa mashekhe ambao hatuwajui, wazungu, Waarabu, sijui Afrika Magharibi, hatuwezi tukawakurubia sana, hatuwezi tukaelewana nao vizuri, hatuna ule uhuru wa kule ule unyumbani, kusema umfikie kunaomba hatua fulani, na kuna wakati unamfikia msielewani. Hizo ni hoja mngetoa kwa Allah. Kwa ndio maana tulikuwa tuendi umra, hatuendi hija kule Ulaya. Sasa hivi hija na umra zinaanza kujieni kwenye tabaq min dhahab, kwenye sahani ya dhahabu. Mmewafikishwa na watoto wa nchi zenu ambazo mmekuwa nao, mmezaliwa nao, mnaweza mkawafikia kwa ukaribu, na ada ni moja. Kuna ada za wenzetu shekhe, hawezi kumtizama mwanamke shekhe. Kuna ada za wenzetu hawezi kukaa na mwanamke iko nampa fatwa wako hao, anakwambia ni dini, lakini wenyewe wanakwambia ni dini, kumbe ni ada. Mtume ni mara ngapi alikuwa anakaa na wanawake anawapa elimu? Si mmesikia leo mwanzo wa kitabu cha Bukhari, mlango hasa kuwapa mawaidha wanawake. Kwa hiyo milango iko wazi, njooni muandike, tuache zile habari za wana wa Afrika, tutakuja kuandika mwisho mwisho, kama wajeshi wa filamu za Kihindi wanakujaga mwisho, action ishakuisha, mtu ashakufa ndio wanakuja. Ndoto nyumba wewe unakuja uandikwe tarehe 3 na sisi tutasafiri tarehe 4, uje uandikwe tarehe 1, sisi tutasafiri tarehe 4. Jamani, ndio tatizo. Kadiri ya gisi mnavyochelewa ndivyo gisi mambo yanakuwa magumu kwa wapangaji. Kwa hiyo siku ni chache zimebaki, harakieni, harakieni. Tuache mlango wa maswali madogo. Wallahu a'lam.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zetu mnakaribishwa, wanao maswali yao watakaopendelea kuandika waandike, watakaoandika moja kwa moja bila shaka vile vile wanaruhusiwa, wanakaribishwa. Karibuni sana. Naam, dada yetu, dada mama Mgwagwa, unaweza ukafungua maiki yako uulize swali lako pale.
Naam, kaka Maja, jazakallahu heri kwa kunipa nafasi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mashallah, tabarakallah, tabaraka rahman. Jazakallahu heri Sheikh.
Wa iyyakum wa iyyakum.
Karibu tena, maana lazima tukupe karibu.
Asanteni, asanteni.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Tulikuwa na siku 5 hatuna umeme hapa kwetu, tulipigwa na kimbunga Irlande.
Siku 5.
La, tulikuwa katika hali ngumu sana, hali ngumu, hali ngumu sana, baridi imetupiga shehe, usiku na mchana bila kupumzika.
Subhanallah. Poleni sana. Da.
Tawaza maji ya baridi, watoto hawaendi shule, hakuna chai, na gisi niko homeless.
Subhanallah.
Nipita wakati mgumu wallahi, lakini alhamdulillah leo
Ni kwako tu au ni Irlandi nzima?
Irlande nzima, sijui kwa kina Sheikh Ibrahimu huko labda walirudishiwa, si Irlande nzima.
Ajibu.
Hali yetu ilikuwa mbaya, baadhi ya miji kwa kweli kwetu tuliathirika sana, juu tuko vijijini kabisa.
Poleni sana, poleni sana. Allah akufanyeni ihsani.
Amina rabi, amina rabi. Na hivyo wamesema mpaka Jumatano ndo watatizama kama watasimamisha hiyo miti ya umeme iliyoanguka. Kwa hiyo meneja ametusaidia
Mpaka maanake mpaka hivi bado.
mpaka hivi bado, lakini meneja wa hapa ametuletea generator, akasema tu ya kuchaji masimu hivyo.
Baadhi ya vyumba havina hita wala maji ya moto. Naam.
Poleni sana, Allah kufanyeni ihsani na kupeni kheri, na kwa msiba huyo kupeni thawabu nyingi.
Amina Rabbi. Naam, Sheikh, ikiwa naona mtu ameandika, ikiwa kuna maswali nilikuwa napendelea utupe habari kidogo kuhusu safari yenu yo safari ya heri mlikuwepo, ikiwa kama hakuna swali lakini barakallahu fikum.
Hayakum hayakum. Naam. Tutaona kama kuna swali tunakupa kwa kifupi.
Swali lipo shekhe, kuna mtu anaandika anasema, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Je, mtu anaruhusiwa kufanya umra kabla ya hija? Ndio swali lake hilo.
Ndio inatakikana aslan, inatakikana aanze umra kabla ya hija, ndio sunna, kwa sababu sahihi umra ni wajibu kwenye umri mara moja, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza umra kabla ya hija. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alioteshwa na Mola kwamba ameingia Maka kufanya umra, na yeye Maka walikuwa wanatafuta kichwa chake kwa thamani yote, lakini anaamka mchana, anaambia twendeni kufanya umra. Wanaambia tutaingia kwa mabavu au kwa usalama? Akasema kwa usalama. Akamwambia Mtume aje tena, mbona kuna uadui mkubwa na yetu na wao Maka shirikina. Akasema ndio ndoto yangu nimeota. Wakaenda, ndio nasikia Sulhul Hudaybiyah, damu imetaka kumwaika, vita na jihadi kataka kutokea kule. Kwa nini? Kwa sababu tu ya umra. Mpaka Allah tabaraka wataala akawapa ofa maswahaba waliohudhuria huyo msafara, laqad radiya Allahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara, Allah amewaridhia waumini wote waliokupa mkono baya chini ya mti. Ilikuwa ni baya kupigana vita. Kwa nini? Miongoni mwa sababu ni kwa sababu wao waende kufanya umra, waliwaziwiwa kwenda kufanya umra. Mtume anataka kupigana jihadi kwa sababu ya umra. Wewe kwa sababu Ulaya unakula kuku, unaenda kila siku ni Afrika na kurudi, eti mimi nangoja tu hija. Hija ndio muhimu, umra sio muhimu. Mtume anaenda kupigana jihadi kwa sababu ya umra eti. Kwa hiyo mtume akafanya umra, wakamziwia hicho kipindi, akafanya mwaka kesho, inaitwa umra al-qadha. Akalipa she umra ya kulipa, aliziwiliwa kwenda kufanya umra huyu mwaka akailipa. Umra inalipwa shekh. Ndo baadaye sasa akafanyaga hija mwaka wa 10, ndo akafana kufa mwaka wa 11. Kwa hiyo umra ndo inaanza kabla ya hija, ndivyo jinsi ilivyo kwenye sunna. Na umra ni wajibu. Ukikosa uwezo ukafanya safari moja umra na hija sawa, lakini ukiwa na uwezo umra hiyo na safari yake hasa ndio bora zaidi, na hija hiyo na safari yake. Na Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, aljum'atu ila aljum'a wal umratu ila al-umra kafaratu lima bainahuma majtunibatil kabair, au kama qala alayhi salatu wassalam. Ukiwa unaenda Ijumaa haushindi Ijumaa hata moja. Hii Ijumaa ulikuwepo msikitini ukasali, na ile nyingine ukawa msikitini ukasali, unasamehewa madhambi ya hizi siku zilizoko katikati. Lakini ukienda hii Ijumaa nyingine ukashinda, hausamehewi Sheikh, mpaka usishindi, unafatishana Ijumaa. Na umra nyingi unasamehewa madhambi yako. Unaenda umra huyu mwezi, unaenda mwezi mwingine, unaenda mwezi, unasamehewa madhambi yako. Kule mamlaka kuna watu wanafanya umra kila wiki, kila wiki, na watu wako karibu na mamlaka wanafanya umra kila mwezi, bali kuna hata watu Ulaya wanafanya umra kila mwezi Sheikh, au kila mwezi miwili, miezi mitatu. Aisha radhiallahu anha anasema niliposikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anaposema hija, Mtu kufatanisha hija umra, hata baba yangu akifufuliwa kuja kunikataza nisifai, sitamkubalia. Maneno ya Aisha radhiallahu anha nimenukuu kimaana. Na pako yangine amesema kusikamana na masuala ya salatu duha pia. Abubakar akifufuliwa kuja kumkataza usisali duha, hatumtii, na mzazi ni kumtii. Hiyo ni kuonyesha uzito wa ibada. Tunadharau sisi shekh, bora twende kula hewa Costa Rica. Mtu analipa hela anaenda Costa Rica kula hewa, Brazil, Texas, Arizona, anaenda kula hewa shekh. Hewa nzuri ni kule Maka. Hizo hela zako naenda kula kupunga hewa Afrika, Zanzibar, Mombasa. Nenda ukajipatie thawabu za bure, nenda ukavutiwe dhambi zako, nenda mbinguni Maka. Na wallahu a'lam.
Naam.
Shukran sana Sheikh kwa maswali mazuri hayo. Samahani dada yetu, kuna swali lingine linakuja, dada yetu anauliza, je, shekhe, mwanamke akienda kuhiji, anaenda hija au umra, kwa bahati mbaya akakutana na siku zao za kike hedhi huko, vipi ibada zake?
Naam, kwanza nikumbushe umra ya Ramadhani ni bora kuliko umra ya miezi mingine. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, al-umratu fi Ramadhan, atakayefanya umra Ramadhan au man i'tamara fi Ramadhan, atakayefanya umra kwenye Ramadhani kana kwamba alifanya pamoja nami Mtume sasa. Kwa hiyo kama unataka umra kweli kweli, wakati wake ni wa Ramadhani. Na ndio maana sisi Allah akatujalia tufanye Ramadhani, hatukuwafikishwa tu Ramadhani ya mwisho akadai tutangulia, lakini Ramadhani usikose kufanya umra kijaliwa, na ndio fursa kuliko miezi mingine. Ama mwanamke ambaye anaenda kufanya hija au umra akatokewa na siku zake, ikiwa kama ni umra akitokewa na siku zake, inabidi asifanyi tawafu. Akifika pale kama iko siku zake ataweka nia, pita pale miqati aweke nia labbaika umra, afike na yeye. Akifika Maka asiende kufanya tawafu, anaweza kafikia hotelini akapumzika. Kama ataingia msikitini kuja kuona Kaaba, kusoma Qur'ani, kusikia mawaidha pale msikitini, sawa. Na kama ataanzia Madina hivyo hivyo, anaweza kaja msikitini labda kusikia mawaidha, kusoma Qur'ani bila kuishika, na ajitahidi ajistiri ili pasidondokei lolote msikitini, sawa. Wakati atakapotaharika ndio anafanya sasa tawafu, anakamilisha umra. Hapo akishaweka nia pale miqat, ajue ni mtu yuko kwenye ihram, hata kama yuko siku zake, ni mtu yuko kwenye ihram. Kuna vitu haruhusiwi kufanya, haruhusiwi kukata nywele, haruhusiwi kupaka mafuta uzuri, kuogea sabuni yenye kunukia vizuri, hayo yote haruhusiwi, kwa sababu anakuwa yuko kwenye umra, japokuwa kwenye siku zake, mpaka atakapotoharika ndio anafika anazunguka sasa, anaanza umra, anazunguka Kaaba mara saba, anafika anasali zile rakaa mbili za baada ya tawaf, anafika anazunguka mara saba Safa na Marwa, anafika anapunguza nywele. Mwanamke haifai kunyoa, anapunguza hapo, anafika anakuwa amemaliza umra, anakuwa huru. Na walillahi alhamdu, ilikuwa ni siku nyingi, watu wanafanya siku 10, sio 10 anaweza kuwa ashatoharika, ni nyingi, na sababu anaweza kuingia siku zake siku 3, Kaingia hedhi siku 5, siku 7, anabakiza siku 3. Akiwa sasa ndo hedhi yake itakuwa ni ndefu mpaka siku 10, na umra yao watafanya siku 10 huko Maka. Ndio atajua kwa nini muuza mkaa anakuwa usiku akuji mchana. Itabidi atafanya tena mwaka mwingine, atalipa. Itabidi iwe kama ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, umratul qada, itabidi alipe Sheikh. Unaona? Ikiwa ni hija pia, ikiwa ni hija atafanya kila kitu cha hija isipokuwa asitufu. Ataenda Arafa, ataenda Mina, ataenda Muzdalifa, kila kitu atafanya, atatupa mawe, lakini kufanya tawafu ndio hatofanya, kwa sababu ile tawafu ni kama swala pia. Wallahu a'lam. Allah a'lam.
Naam, Sheikh, tunaona hakuna swali lingine, labda tupe labda ombi la dada yetu aliloliomba, labda kama kuna nafasi inshallah.
Ai, kwa kweli siwezi nikasema yote ya safari yetu, lakini ilikuwa ni nzuri kwa kweli, safari ya kidawa. Na katika safari zangu ambazo zilikuwa tamu sana hii, kwa sababu kwanza nimekuwa na wenzangu, sikuwa peke yangu njiani. Alhamdulillah, Allah walipe thawabu. Maana safari zangu za kidawa nyingi nimekuwa peke yangu, kuna vitu vilikuwa vigumu vigumu, na hadithi Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, almusafir shaitan, ukisafiri peke yako ni shaitani, mkisafiri wawili mko mashaitani wawili, lakini safari ni watu watatu panda juu. Kwa hiyo hiyo itaonekana kwamba kusafiri peke yako itokee tu, lakini bora mwende mko kwenye kikundi. Na ndio maana hata kwenye umra yetu mashallah tutaenda kundi, Allah tuwafikishe. Kwa hiyo hiyo ni moja katika mambo ambayo yalikuwa ni mazuri kwenye safari langu. Nimeona kuna maswali yanamiminika, acha nifupize, sintazungumza yote ambayo nitaka kuzungumza, lakini kwa kifupi tu tumeenda hivyo katika safari yetu, tuko pamoja na Allah amjaze kheri sana li Ustadh Habib Ibrahim kutushindikiza, kwa kweli ametusaidia sana, tusaidia sana. Hatuna kumlipa isipokuwa tumwombe Allah amwafikishe na ampe saada fi dunia wal akhirah. Tumeona juhudi zake, na kwa kweli ukitaka kumjua mtu changu cha Imam Shafi'i, safiri naye tutamjua mtu vizuri. Kwa hiyo tumeona ukarimu wake Ibrahim safarini, tukamjua kwa kina. Jazakallahu khair, Allah amjaze khair. Tumefika kule, tumekutana watu wa Australia, mashaallah mashaallah, ni watu wazuri na wanapenda dini kweli, wako na juhudi, kisha wameshamiminika watu wa nyumbani wengi mashaallah, kuzungumza Kiswahili. Kisha pale Brisbane wamekuwa na juhudi kubwa mpaka washakuwa na kisehemu chao cha kusalia, alhamdulillah, muswala, alhamdulillah. Tumeenda mpaka Adelaide, wenyewe hawajakuwa na sehemu, lakini pia Waislamu wamechangana sana Watanzania, watu wa nyumbani, na wanaelewana, na hiyo ni mara kidogo mashallah. Na katika mazuri ambayo tumewaona ni watu wanajitolea, hawana ubakhili sana kama watu wa Europe. Wenyewe kutoa hivi kwao, kushika kwenye mfuko wao ni kitu cha kawaida. So kama Europe ile yao ina macho haiangukaji, lakini wenyewe la la la, hela yao ni kipofu haioni. Kisha katika mazuri ambayo nimewaona, nimeona ni watu ambao wana pesa, wanaume kwa wanawake, na mishahara yao iko juu, ni hali kubwa sana, mishahara yao iko juu. Cha ajabu wanawake hawaachiki, na wewe unajua kama wanawake washakuwa na uwezo, ndio njia ya kuachika. Washahida shahidu min ahliha, na ushahidi sitaki kutoa, nyinyi wenyewe mnao Europe. Je, wanawake wana ndoa zao au hawana? Jibu mnayo nyinyi. Kwa hiyo nikawauliza wale kina mama, nimetoa mihadhara nimeirusha Kama mtakuwa mmeifuata kwa audio na kwenye video ipo kwenye makundi yetu, alhamdulillah. Mpaka nimeuliza swali ni moja, ni kwa nini nyinyi hamwachiki? Ingawa hilo swali hatukupata jawabu wa kunijibu, lakini mimi naendelea nafanya utafiti mkubwa, kwa nini hawaachiki na kwa nini watu wa Europa wanaachika. Na ukichunguza watu wa Europa wanaachika ni kwa sababu hizi hela za watoto. Anaona huyu jamaa ananiingizia usiku, tuko naye hapa nyumbani, sipati hela ya kununua nyumba Afrika, sipati hela ya kutumia familia yangu, sipati hela ya kufanya mambo yangu. Wazazi wanampigia simu, wanamwambia huko kilofa wewe, mbona fulani mwenzako ameshafanya hivi na hivi na hivi. Ukienda kumuuliza fulani mwenzako kwa nini ulifanya hivi na hivi, kwa nini? Ah, si mfukuza yule jamaa. Mwanaume ndio anakuwa anasababisha usipate pesa, ndio wanaume wanafukuzwa kila siku, ndoa zinasuka. Lakini kule sivyo ilivyo. Ile hela ya watoto haitegemei. Wanawake wana hela zao na wenyewe wanaenda kutumika, na wanaume wako na hela zao. Lakini kitu ambacho kingine wamekizidi watu walizidi watu wa Europe, wengi wao nimegundua wametoka pamoja na waume zao makambini kule, wamesafiri nao. Sasa wanakumbuka zile ihsani, wanazidi kuvumilia. Pia tena nimeona ni watu wa mawaidha, wengi wao wanafuata mawaidha madarasa. Nimewalaumu tu kuona kwenye Zoom yao ya Australia siwaonage, lakini wengi walitoa hoja wakasema kwamba kuna wakati inakuwa usiku kule kwao tunapangilia vibaya, na kuna wakati wanakuwepo wako naona kwenye YouTube, kwenye TV kwao, lakini ni watu wa madarasa, wanapenda elimu. Nimeona kitu kwao ambacho sijawahi kuiona kwa wanawake wa Europa. Tumekaa kwenye muhadhara wa kina mama, tukaenda mpaka saa 5 ya usiku. Wao wanataka tuendelee kabisa mpaka asubuhi, kwa hoja kwamba mbona wengine wamekaa kwenye harusi mpaka asubuhi. Na ni kweli, harusi ya mziki shekhe, watu wanakesha mpaka asubuhi, mpaka nasikia wengine wanalala kwenye sale, wanalala kwenye sale, wenyewe wanataka walale kwenye sale ya mawaidha. Si mbona waachike shekhe? Mwe mko kwenye harusi za muziki, si mtaachika usiku na mchana. Mimbo ya taarabu, sijui nawaharibisha zile harusi zenu, mko naweka mimbo katika mwimbo ambao ni mhifadhi wa taarabu inasema dawa ya moto ni moto. Si mmeachana sasa. Mwanaume akimwaga mboga mwaga ugali na wewe. Sijui kisa nawafundisheni kwenye muziki. Lakini dawa ya nani, dawa ya moto ni maji. Hayo ni machache. Tuachie, naona maswali mengine. Karibu.
Naam Sheikh, katika lile lile swali la kuhusu hedhi, kuna mtu anauliza, je, kuna ile mpango watu wanatumia dawa za kuzuia hedhi, vipi hapo inafaa au vipi? Unaweza ukalizungumzia swali hili.
Kuhusu kutumia dawa za kuzuia hedhi, inajuzu kwa sharti ikiwa kama mtu ataenda kwenye matibabu, yani akaenda kwa daktari akaomba ile dawa, daktari akampa, akamwambia hii haina madhara, sawa. Lakini nimekutana na baadhi ya wanawake nikamwambia, wakaniambia kuna yenye haina madhara. Nikamwambia nyinyi mnachukua ya Afrika, ya Afrika ndio haikosaki madhara, au yenye mnachukua bila haujapimwa, unaenda kuchukua dawa ya mkubwa wako mwenyewe anakushinda nguvu na umri na unene, sasa unataka isikuletee madhara aje? Lakini nenda ukachukue kwa tabibu akupime vizuri, akwambie bwana, hii iko sawa, haitakuwa na madhara, na ikiwa na madhara basi umeshajitahidi. Kwa hiyo ikiwa utatumia hiyo dawa haikuwa na madhara, inaruhusiwa. Wallahu a'lam.
Naam, shukran sana Sheikh wetu.
Afwan.
Swali lingine, kuna mtu anaandika anasema, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam.
Sheikh wetu hafidhakallah,
Amin.
swali anasema swali, je, mtu akiwa anataka kuunga ndoa hana wali, baba yake ni Mkristo na ana mtoto wa kiume, na mtoto huo hataki kumpa mama yake idhini ya kuolewa, wala hataki kusikia masuala ya mama yake kuolewa, na kwa mama yake iko na wakaka zake upande wa mama. Je, wali atakuwa ni shekhe?
Mtoto anakata mama siolewe. Allah muongoze, Allah muongoze mtoto.
Allahumma amin.
Inabidi afate dini bana, afate mawaidha ya mtoto. Kuolewa ni ibada jalila. Allah alipomuumba Adam peponi hakumuumbia mtoto kama mtoto wako, alimuumbia mke. Kwa hiyo asitaki mama yake akabakia hivyo bila mume, na yeye mama yake anahitaji. Sawa, kama hahitaji sawa, lakini anahitaji. Unamkatalia sio leo, mama yako anahitaji. Acha hivyo mtoto. Kwa hiyo kama mtoto alikataa na yuko na wakaka wa upande wa mama tu, basi mwatamfungisha ndoa atakuwa ni kadhi. Qala Nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema fa in istajaru, wakiwa watagombana au watakuwa watagoma, waliki watagoma kutoa mkono, basi fasultanu waliyu man la waliya lahu, basi kiongozi ndio walii wa yule hana walii. Kiongozi hapa nakuja ni kadhi. Hayo ni mambo ambayo wanasimamisha viongozi wetu. Mimi nisikia mtu mmoja, baadhi ya watu wanasema, unaona hawa viongozi wetu wa Kiislamu hao COMIBU, sijui kiongozi wa Rwanda inaitwa nini, Amuru ile, sijui BAKWATA Tanzania, hawa haifai kuwasikia. Sisi tuna nani, tunasikia wale wa juu, tunamsikia ule rais. Hao jamaa hawaelewi. Sasa haya, wanamsikia rais, rais ndo aliwaweka hao ni wasimamizi wa dini kwenye nchi yake. Ukimkhalifu, sijui mkhalifu yule. Haya sasa, kama humkubali huyu kiongozi wa COMIBU, ukitokea masaili kama haya, naye akufungisha ndoa, si yeye ndo anastahili kufungisha ndoa. Kwa hiyo kuna baadhi ya vijana wako na jazba na beef na baadhi ya watu ambao wanasimamia hivi vituo na huyu uongozi wa dini kwenye baadhi ya nchi, nishawasikiza wanatoa maaudio na mavideo ya kupinga. Hapana, sio ndio anakusudiwa kutiiwa, ni yule. Sawa, ni yule, lakini sasa huyu na yeye iko chini yake, serikali sio imemweka. Kwa hiyo inabidi umtii kwa yale mambo ambayo anakuambia maarufu. Sasa hivi ukitaka kufunga ndoa, utaenda kufunga ndoa kwa nani? Kwa shehe utajogotea barabarani. Naam, wallahu a'lam.
Naam, shukran sana Sheikh. Naona hakuna swali lingine na hakuna ambaye kananyua mkono, naona ndio mwisho.
Naam, tumalize.
Naam, haya, karibu kwa dua Sheikh, dua biidhnillah.
Naam. Allahumma rabbana qsim lana min khashyatika, Allah tunakuomba utupe ucha Mungu, ma tahulu bihi bainana wa baina maasiyatik, utakaotuweka mbali na maasi yako, wa min taatika ma tuballighana bihi jannatak.
Naam.
Allah tunakuomba utupe taa itakayotufikisha kwenye pepo yako, wa min alyaqini ma tuhawinu bihi alaina masaib ad-dunya. Allah tupe vifua vipana ambavyo vitatuonyesha maisha matatizo ya duniani madogo. Matiina Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma abqaitana. Allah tumatiishe na tuburudishe kwa masikio yetu, macho yetu na nguvu zetu tungaliki duniani. Allahumma ij'alhu alwaritha minna waj'al tharana ala man zalamana wansurna ala man adana. Tupe warithi miongoni mwetu. Allah mlipize kisasi atakayetufanyia uadui. Allah tunakuomba tunusuru dhidi ya adui, wala taj'al musibatana fi dinina. Allah tunakuomba usijalie musiba kwenye dini yetu. Wala taj'al dunya akbar hammina. Allah usijalie dunia ndio ikawa hamu yetu kubwa, wala mablagha ilmina ndio ikawa ni elimu yetu yote duniani. Wala tusallit alaina bidhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamna. Allah tunakuomba usimweke juu yetu mtu ambaye asiyetuhurumia wala asiyetuogopa. Na subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.